Kipimo ni upendo, na upendo wenu muupokee kama fidia, unarudi kama mwanga unaoakisiwa mpaka ufikie uonje kabisa. Upendo nilio nao kwa kundi nililopewa ni wangu niliouwekeza huko. Katika somo la pili, Mtume Paulo anawaambia hao wazee wa Efeso, anasema ninyi sasa mnakuwa wazee katika kanisa, katika umri wenu mdogo mnaitwa na Paulo leo. Ndugu zangu, mnachoambiwa la kwanza, jitunzeni nafsi zenu. Ni nguvu ya kwanza ya utumishi. Jitunze nafsi yako katika mahangaiko yako, ndiyo, lakini utunze nafsi, kwani ni katika nafsi hiyo ndimo ulimo mtaji wa utendaji wa kazi ya Mungu. Na anasema anayejitunza anaonyesha thamani ya kile anachotaka kuligawia kundi mlilokabidhiwa. Tusiwaburuze watu. Tapokea mamlaka tena ya kisakramenti ambayo ni hatarishi tusipojua na kumwangalia Kristu kama mfano wake, ambaye Paulo anasema ni kwa damu yake ndipo ameweza kulizaa kanisa. Lazima mkazae, ni wa Kristo. Mchungaji mwema ni yule anayetoa harufu ya kondoo. Ukaribu wenu na kundi, unyenyekevu wenu kwa kundi, ushiriki wenu katika hali ya kundi mtakalokabidhiwa. Mahangaiko unayoyaona katika kundi, uwe vile vile tayari umekwisha yaonja, yawe ni hayo hayo yaliyo ya kwako. Maana yake kama padre uhangaike kabla kundi halijaanza kuhangaika. Uwe na uwezo wa kuona mbele. Kesheni, anasema kesheni mchana na usiku. Akaomba nguvu yenu itoke katika sala. Sana mwili wangu umechoka, dhaifu, naumwa. Sali tu kwa ajili ya kundi. Maana kwa kipindi chote cha ushemasi mmeishi maisha hayo ya sala ya kanisa, ambapo tunasali kuombea ulimwengu mzima, tunaowafahamu na tusiowafahamu. Ndilo kundi letu. Kumbe unapohangaika, unapochoka na hata unapoelekea kukata tamaa, piga magoti uliombee kundi. Ndiyo sababu ya sala yako. Iliweke katika meza ya Bwana kundi lote.
Hawa mashemasi jifunza taifa la Mungu. Jambo la pili, utayari wao wa kutoa mafundisho ya kanisa kwa uaminifu, utayari wao wa kuadhimisha sakramenti kwa ibada na uaminifu, na la nne, utayari wao wa kusali bila kuchoka, nimegusia pia katika homilia. Tano, utayari wao wa kumfuata Yesu Kristo maisha yake yote.
Ambao ni ndugu na rafiki zenu wanaitwa sasa kupewa daraja ya upadri. Fikirini kwa makini ukuu wa huduma hiyo ambayo wanaipokea katika kanisa. Ninyi mnajua hakika kwamba katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani. Mkuu wetu mwenyewe Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili katika kanisa watekeleze rasmi kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote ili kwa njia yao na kwa maarifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadri wawe washiriki wa urika wa maaskofu.
Nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu.